Ni kiboko yao.
You know, some of them now lie like a career.
Matiang'i ngoboria, Matiang'i tigatenena.
Gen Z wote wako nyuma ya Matiang'i.
Tabire abantu baitabire Matiang'i bieka. Oranchi no bang'ina tore ntotageti atosere lakini etotagete obogambi obuya. Tari bo?
Ya 2027 kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu Maulana aliyeumba mbingu na ardhi na mikono yote, tuko nyuma ya Matiang'i.
Majenzi wote mtoke ili tuweze kusupport Matiang'i kama president wetu wa 2027.
Abaminto mwensi pi ase mwabeta, komokoigwa omwana oino, nainwe momotiga, kwera oo.
Abagusii na intwe togambe buna abagusii.
We are not in these jobs to be popular. We are here.
Ya huyo tu ni Fred Matiang'i ambaye pia ameweza tu kuweza kuarrive JKIA muda mchache uliopita. Kumbuka kumekuwa na speculation pale katika social media kuhusu tu arrival ya kwake kuweza kurudi hapa nchini Kenya, na finally tu Fred Matiang'i ameweza kuwasili tu hapa nchini Kenya baada ya kuweza kungojewa kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni watu ambao pia wanafuatiliwa zaidi kwa uchaguzi 2027, na ni issue ambayo pia imeweza kumweka sana kwenye spotlight Matiang'i, ambaye pia amekuwa out of the country kwa muda mrefu zaidi baada tu ya kuweza last time kuweza kuonekana kana kwamba alikuwa anataka kuweza kukamatwa wakati tu administration ya William Ruto iliweza kuingia, na ni issue ambayo pia imekuwa tukitrend pale katika social media, na finally tu ameweza kufika kwa sababu ni baadhi tu ya watu ambao pia wanatarajiwa labda wataweza contest 2027, ambao pia wataweza kumpatia competition kubwa sana wa William Ruto kwa election ya 2027, na ni issue ambayo pia tutakuwa tunafuatilia pale katika social media, kwa sababu baada tu ya kuweza kuarrive ameweza kutoa statement kadhaa, na pia tu inaonekana security ilikuwa very tight, lakini ameweza kusema tu ya kwamba atakuwa tu anaongea na wafuasi wake hivi karibuni kuweza kuwapatia the way forward, haswa tu yeye kuweza kuandaa mkutano kule Kisii ambao pia unangojewa na watu wengi zaidi ambao pia wamesema watakuwa wanamsupport kwa karibu zaidi. Ni issue ambayo utakuwa tuna follow pale katika social media. Cha kufanya tu na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ili tuendelee kupata story ambazo zina trend mitandaoni.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band?
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.